Pili, tunaposema tunaufahamu Uislamu kwa fahamu ya salaf, ni kwamba sisi tunachukua zile tafasiri walizokubaliana wao, na kama walikhtalifiana haturuhusiwi kutoka katika zile kauli zao. Wa min huna, hapa ukisema kwamba sisi tunafuata Uislamu kwa kuwafuata mashehe hawa wawili, si maneno sawa, sababu sisi tunafahamu Uislamu kupitia fahamu ya salaf, kwa sababu wao pia hawaruhusiwi ihdathu qawlin jadid, hawaruhusiwi kuzua kauli nyingine. Wanachoruhusiwa wao ni kuleta mafuhumu ya yale mambo ambayo salaf waliafikiana, na zinapokuja kadhaya nazila, masail mudlihimma, basi tunarudi kwao kwa ajili ya kutambua muradi wa salaf na vipi salaf walitaamali na jambo hili. Ndiyo maana yake. Kwa mfano, ukirejea nyuma kwenye hadithi, Mtume salama anasema kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in humma alaykum faqduru lahu. Hapo kuna tafasiri za ulama, wengine wamesema faqduru lahu kwa maana kamilisheni hisabu ya Shaaban, kamilisheni hisabu ya Shaaban. Kuna kauli mpya iliyotajwa na baadhi ya ulama zamani huko, wakasema faqduru lahu ala hisabi ahli alfalak, kadirieni ikiwa mwezi hautaonekana kwa sababu ya mawingu kwa kuangalia hisabu ya watu wa falak. Ibn Qutayba ana kitabu kinachoelezea mukhtalaf tawil alahadith. As-Saraqusti alirudi kauli hii kwa kwamba wayakfi fi raddi hadha alqawl lam yaqulhu salafuna as-salih, yatosha kuirudisha kauli hii, salafi hawakuisema. Wanarudi pale kwamba sisi tunarejea kwa maulama wakubwa hawa wa sasa kwa ajili ya kufahamu masaili hasa hasa na wazi yale ambayo wao wameelewa vile ipasavyo, vile salafu walivyokusudia. Kwa hiyo tunataka kufahamu muradi wa salaf, kwa kuwa hawa maulama wana ilmu kubwa na wana khibra na uzoefu wa muda mrefu, manake wao wanajua kadhia hii inatakana itatuliwe hivi, kwa sababu wana ilmu na wana uzoefu juu ya mambo hayo. Si kwamba wao wanazua mafuhumu mpya, si kwamba wao wanaanzisha mafuhumu mpya, la. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaposema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui waulizeni ahla dhikr, ulama. Na akasema idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih falau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wanafiki walikuwa wakijiwa na jambo lenye kuwatia hofu au lenye kuwatia furaha, jambo linafungamana na amani yao, wakitangaza lile jambo adhau bihi, lakini Allah akawaadabisha kwamba haitakani mfanye hivyo. Faadabahum Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia lau wangearudisha hayo mambo yaliyohusiana na hofu yao na amani yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake au kwa ulama, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, wangelijua ulama wenye ufahamu wa kuchambua ayati na hadith, na wangewapa makhraj wafanye nini, kwa sababu ya uzoefu wao, wanajua hapa masaili yako hivi, kadhia hii kwa hivi, wangesema. Si kwamba wataleta mafuhumu mpya, sababu wana ilmu na wana uzoefu na masaili, wangetuelekeza tufanye nini. Ndio maana Allah akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, lau si fadla za Allah na rahma zake kuturejesha huko, basi mngemfuata shaytani isipokuwa wachache sana. Kwa hiyo kurudi kwa hawa ulama ni isma min adh-dhalal, isma min az-zayr, ni hifadhi bana. Kadhalika Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema inna Allaha La yaqbidhu al-ilma intiza'an min sudur, la yaqbidhu al-ilma min sudur al-ibad au intiza'an min sudur al-ibad, inma yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu. Kwa haya maneno, Allah haiondoi elimu mara moja kuitoa katika vifua vya waja, lakini anaiondoa ilmu kwa kuwafisha ulama mpaka itapofika mahala hajawabakisha ulama, watu wakarejea kwa wajinga. Maana yake nini? Sisi turejea kwa ulama, si kwa wajinga. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watawafanya watu wasemaji na viongozi wenye kurejewa kwenye mambo ni wajinga. Faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu, alafu watawafutu pasina ya elimu, watapoteza na watapotea na watawapoteza hao. Kwa hiyo hadithi yafundisha kwamba kurejea kwa ulama arrasikhin, ulama wenye ilmu, ulama wenye tajriba ni jambo mahmuda, jambo lenye kusifika, ni jambo zuri. Na yeye ndiye ambaye amesema albarakatu ma'a kabirikum, baraka iko na wakubwa wenu. Almunawi katika sharh ya Faidh al-Qadir, sharh al-Jami' as-Saghir, anasema katika kauli yake sallallahu alaihi wasallam, albarakatu ma'a kabirikum ay almujarribina lilumur, wenye uzoefu na mambo warejeeni, watatoa fatawa kwenye mambo hayo mazito, mambo yanayofungamana na amani na hofu, watatoa fatawa kwa uzoefu waliokuwa nao katika kuisoma hii dini. Si kwamba wataleta mambo mapya. Kama nyinyi mlivyorudi kwa hawa mashehe ambao walikuwa ni wanafunzi wa maulama, hawa kina Aidh al-Qarni, kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, hawa kina Tariq Suwaidani na wengine, hawa mashehe wa harakati hawa ambao walikuwa chini ya hawa maulama wakisoma, baadaye wakatoka wakaenda kuizungumzia dini kwa mfumo wa siasa. Nyinyi mnawarejea, fa antum tarjiuna ilayhim fi nawazil wa fi masail almudlihimma wa taraktum a'immat alkibar dhu alkhibra, mkawacha ulama wenye khibra na uzoefu, mkaenda kwa hawa vijana wadogo ambao walikuwa chini yao, wakaondoka wakawatuhumu hao mashehe kwamba hao wao wamekaa kazi yao ni kufundisha na wanawake, ulamaul haidh wa nifas. Sasa ikiwa kwenye masail ya kifiqhi amaliyat, kwenye masail ya amaliyat ya kifiqhi ya kiibada mnarejea kwao, kina Sheikh Ibn Uthaymeen anasemaje, Ibn Baz anasemaje, Al-Albani anasemaje, kwenye masaili haya mazito yanayotaalaq na amani na hofu, mnaenda kwa hawa vijana. Hii ni dhulma, si sawa. Kwa hivyo sisi tunarejea kwa ulama kwa ajili ya kufahamu muradi wa salaf katika kadhaya, hasa hasa kadhaya nazila, masaili yanayozuka mapya, wakati mwingine hayajatajwa kwa nasi ndani ya Qur'an au Sunna, lakini tuwarejea kwa hawa ulama wakubwa kwa sababu wana uzoefu na mambo na kwa sababu wana sabko katika ilmu, wametangulia katika ilmu. Tunarudi kwao ili watupe mafuhumu sahihi na istinbat sahihi. Na ndio maana ukirejea nyuma, Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu alipokwenda kufanya mjadala na Haruria, aliwaambia jiitukum min indi ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sihrihi wa alayhim nazala alquran. Nyuma imeanza jiitukum min indi ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam almuhajirin wal ansar wa min indi ibn ammi nabi sallallahu alaihi wasallam wa sihrihi wa alayhim nazala alquran fahum a'lamu bita'wilihi minkum wa laysa fikum minhum ahad liuballighakum ma yaqulun. Ibn Abbas aliwaambia nimekuja kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, muhajirin na ansar, na nimetoka kwa mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye pia ni shemeji yake, na kwao imeteremka Qur'an, na wao ni wajuzi zaidi wa Qur'ani kuliko nyinyi.
Kwa hiyo nimekuja niwaambieni wanasemaje, na nikitizama hakuna hata mmoja kati ya wao hapa, kwa maana nyinyi mmepwekeka na hii rai. Kwa hiyo Ibn Abbas anawaambia nimekuja kutoka huko na wao ndio Qur'ani imeteremka kwao, ili nije niwaambieni wanasemaje, mafuhumu yao, wameelewa vipi haya mambo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba suala la kurejea kwa ulama kwa ajili ya kufahamu utatuzi wa nawazi ni jambo la msingi ambalo lipo katika sheria ya Kiislamu. Na kisa cha Abdullah ibn Mas'ud na Abi Musa al-Ash'ari maarufu, inajulikana kisa hicho kwenye mambo yanayozuka kurejea kwa ulama, na ndivyo tunavyofanya sisi kwenye kufahamu Uislamu, kwa maana kuifahamu dini kwenye misingi yake, ili tusiende kinyume na misingi yake, kwenye yale mambo salafu wameafikiana, au kwenye tafasiri za salaf na ikhtilafu zao, watuelekeza wao mafuhumu sahihi hapa au kauli yenye nguvu kwa uzoefu wao na elimu waliokuwa nayo watuelekeze, au je jambo hili ulama walizungumza, tofauti kalizungumza au la. Ndio maana ya kurejea kwa salaf. Kwa hiyo ukitusingizia kwamba eti sisi tunaenda huku, ni uzushi, iftira wa kadhib, kwa si maneno ya sawa, si maneno ya sawa. Lakini ndani ya haya maneno haya, kwenye hili swali hili, lengo ni kutaka kuwatani wanafunzi ambao wanamkubali Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi al-Madkhali, sababu maana wao wanajifakhirisha hivyo. Kwa hili ni swali la kwanza ambalo ameliuliza. Swali la pili akasema hivi, qultu, akimwambia yule bwana Abi Abdul Ala, hal qaranta ya Sheikh baina manhaj as-salaf qadiman wa haditha wa baina man farada bihi hadhan ash-shaykhan wa atba'uhu litata'akkada min kauni an-nisba ila al-jami hamzan au lamzan am kaunuhuma haqq au kaunuha haqq. Anamwambia hivi, je, umepima ewe shekhe, umefanya mukarana ewe shekhe kati ya manhaji ya salaf qadiman wa haditha, zamani na sasa, na manhaji ambayo wamepekeka nayo infarada, wamepekeka nayo mashekhe wawili hawa, Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, au Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi na wafuasi wao. Je, umepima vizuri kwamba ukajua kwamba hawa mashehe wawili hawa wamekuja na njia tofauti ilivyokuwa njia ya salaf? Salaf hawakuwa hivyo, njia yao haikuwa hivyo. Kwa maana mawkifi yao ni kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi wamekuja na mawqif na mafuhumu ambayo haifanani na mafuhumu ya salaf. Ndio maana ya maneno haya. Alafu baadaye akatilia mkazo ili utaakkad, ili ujue sawa je kwamba nisba kuwaita hao wafuasi wao ni jamia au madkhalia ni kuwasengenya na ni kuwatukana au ni haki, kwa maana wao wanaamini kuwaita hivyo ni haki. Kwa hapo kuna vitu viwili, hapa kuna vitu viwili. Yuthbitu الشيخ أن الشيخ ربيع ومحمد أمان الجامي انفرد عن منهج السلف بأمور. Sitamuuliza haya mambo ni yapi, nitamuuliza hilo swali, haya mambo ni yapi ambayo infarada an manhaj salaf? Sababu Yesu waamini hivyo, anta tu'minu anna ash-shaykhayn infarada, kwamba mashaikh wawili hawa wamepokeka na manhaji ya salaf qadiman wa haditha. Kwa hiyo sitakuuliza ni kitu gani hicho, lakini jambo la pili hapa yuakid sihhata nisba atba'i Sheikh Rabi wa Muhammad Aman al-Jami ila al-Jamia wal Madkhalia, kwamba ni sawa. Kwa hiyo yeye afanya kama alivyofanya kina al-Mitrafi, Mishari al-Mitrafi katika al-Jamia fi al-Mizan, sababu ndio njia yao, sababu ndio njia yao. Qultu fi hadha al-kalam amran, Haya maneno haya kuna mambo mawili. Fi hadha al-kalam amran ithnan. Al-amru al-awwal, قلت أن شيخين انفرد عن منهج السلف. قل لنا، سيسمى يا سروري يا قطبي، قل لنا على أي شيء انفرد عن منهج السلف. Hebu tuambie Muhammad Abdu, hebu tuambie ni kitu gani hawa mashekhe wawili wamepwekeka wakaja kitofauti na manhaj ya salaf? Bi ayi shay, hebu tuambie ni kitu gani? Lakini kwa uzoefu ambao tuko nao na tunaujua, sitamwachia hili swali hajajibu, lakini hawezi kwenda nje na hicho ambacho atakisema. Mara nyingi wanachokimaanisha wanaharakati Sururia al-Qutbia, wanamaanisha kwamba fi naqdi rijali, wanamaanisha kwamba hawa mashehe hawa wamekuja na njia mpya ya kuwasema watu na kuwakosoa watu wa bid'a na kuwasema kwa majina yao na kuwatahadharisha wanapofanya mikhalafa. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba hawa mashehe wawili wamepwekeka na njia ya kuwasema watu kwa sababu ya makosa. Kila anayekosea wanamsema, kullu man akhta raddu alayhi wahdharu minhu. فيعتبرون أي السرورية والقطبيون يعتبرون أن هذا انفراد عن منهج السلف، وأن السلف لم يكونوا عليه، سلف hawakuwa wakiwasema watu wa bid'a، وهذا كذب وضلال. فإن من درس منهج السلف عرف يقينا، aliyesoma manhaj salaf arafa yaqinan annahum ma kanu yujamiluna almubtadi'a bal kanu shadidun ala ahli albid'a. Haya maneno yaashiria juu ya jahal, na atakuja hapa la shak, kwa sababu anta wa amthaluk daidana yenu ni hii. La shaka atakuja hapa kwamba kina Sheikh Rabi Muhammad Aman Jami kazi yao ni kuwasema watu, kila kihalifu wanamtahadharisha, kila mwenye kwenda kinyume nao wanamtahadharisha. Sasa hii kila mwenye kwenda kinyume na manhaji salaf hadharu minhu wa hum shadiduna alayhi. Lakini kama atasema hivi, maneno haya yanaashiria, na ndio mawqifi yao, yanaashiria juu ya jahal, juu ya ujinga waliokuwa nayo, kwa sababu atakayesoma manhaji salaf atafahamu wa masalaf walikuwa vipi dhidi ya kutaamali na watu wa bid'a. Mmoja kati ya ulama anaitwa Abdul Aziz Al-Muhammad Al-Salmani anasema hivi, innahu lam yughfar an ahadin min as-salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in bi ihsan ta'zim ahad min ahli al-bid'ah والموالين لأهل البدع والمنادين بموالاتهم. Haijawahi kupokelewa kwa yoyote katika salaf, katika sahaba, tabi'in wa atba'ihim bi ihsan ila yawmiddin, salaf wale waliofuata wao, haijawahi kupokelewa kwa yoyote eti kwamba anamwadhimisha mtu wa bid'a, watu wa bid'a ambao wanawatetea pia watu wa bid'a. Haijawahi kupokelewa hiyo kwamba eti kuna mtu fulani kafanya bid'a, hakuna shida bwana, tuko sawa tu, unajua khilafu zipo. Hakuna mwanachuoni tangu wakati wa sahaba mpaka leo iliyopokelewa kwake akifanya mujamala na kuwaadhimisha watu wa bid'a. Soma maneno ya Dhahabi rahimahullah ta'ala alipomzungumza Daud Dhahiri. Daud Dhahiri mashuhuri ambaye anajulikanwa ni moja kati ya maulama walikuwa wakubwa. Dhahabi katika tarjama yake kwenye Siyar A'lam an-Nubala asema al-Imam al-Bahr al-Hafiz al-Allama alim al-waqt, anamsifu hivyo. Ma'a dhalika lamma qadima Daud min Naisabur ila Baghdad, Daud al-Dhahiri alipotoka huko Naisabur anakwenda Baghdad kwenda kumuona al-Imam Ahmad, wa kana bainahu wa baina Salih ibn Sheikh al-Imam, na alikuwa ana urafiki na mtoto wake al-Imam Ahmad, na ilipokelewa kwake maneno ya bid'ah. Fakallama Salihan ayatalattafa lahu fi al-istidhani alayhi au ala abihi, akamwambia Salih, nataka kuonana na baba yako mimi, mwambie nimuone mzee wako. Imam Ahmad amwambia Salih, qul lahu, Mwambie annahu huwa alladhi zama anna alqur'ana muhdath fala yaqrubuni la ta'dhan lahu, mwambie asinikurubie kwa sababu yeye nimefikishiwa habari amesema Qur'ani imezuka, kwa maana Qur'ani ni kiumbe. Mwambie arudi, asinisogelee hapo. Salaf walikuwa ni shadidun ala ahli albid'ah. Tizame Ibn Umar alipoletewa maneno yaliyotoka Basra, maneno yaliyotoka Basra kwamba watu wasema anna al-amra unuf, mambo bwana hayajulikani, Allah hajui kitu, inma ya'lamu ba'da wuquhi. Akaambia waambieni mkifika kule, inni au in au anna au inni bari'un minhu wa hum bura'u minni. Salaf kwa shadiduna ala ahli bid'ah المخالفين لمنهج السلف. جزام سفيان الثوري لما وصل البصرة فجعل يتتبع ويسأل أمر سبيل، akawa anaulizia hali ya huyu bwana, vipi hali yake, ma madhhabuhu, ma dinuhu. Akaambiwa ma madhhabuhu illa sunni, huyu ni sunni bwana. Wa man yashabuhu au man bitanatuhu, nani jamaa yake, nani rafiki yake? Akaambiwa qadari. Qala fa huwa qadariyun, basi yeye ni qadari. Al-Imam Ahmad anaulizwa na Abu Daud as-Sijistani, anamwambia ya Imam, rajulun min ahli sunna ma sahibi bid'ah atruku kalamahu? Qala la, watulimuhu awalan anna ar-rajula alladhi ma'aka sahibu bid'ah fa in taraka kalamahu wa illa fa'alhiquhu bihi. Kwa sababu ya jambo moja tu, mtu wa sunna anasubiana na mtu anayepinga qadar. Huyu mtu wa sunna mtahadharishe na muunganishe na mtu wa qadar. Salafu hawakuwa wakifanya mjamala, hawakuwa wakiwaheshimu watu wa bid'a. Humud bin Abdullah Tuwaijiri alipotaja maneno haya katika al-Qawl al-Baligh fi radd ala jamaati at-tabligh, anasema wayanbaghi an yutabbaka hadha al-kalam ala alladhina yamdahuna jamaat at-tabligh wa ya'tadhiruna lahum. Maneno haya inabidi yafanyiwe kazi kwa wale wanaodifai na kuwasifu jamaat tabligh. Maneno ya ulama yako kibao katika jambo hili. Al-Imam Shafi'i kana shadidan ala ahli al-bid'ah, kama ilivyo katika manaqib ya Shafi'i lil-Bayhaqi, wa kana mujahiran bibughdhihim wa hajrihim, alikuwa ni mkali kwao na anawahama na anadhihirisha hilo. Sabuni Shafi'i ameeleza katika aqidatu salaf ashab al-hadith ijmaat za salaf katika hili. Kwa hiyo utizame maulama wa sasa. Sasa alafu tuje kwa Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwamba wamekuja na njia ya kuwasema watu wanaokhalifiana na wao. Je, Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwa mujibu wa maneno kwamba wamekuja na njia mpya ya kuwazungumza wanaokhalifu manhaj ya salaf, watakuwa wamekwenda kinyume na njia ya salaf? Hajakwenda kinyume na njia ya salaf. Fa inna Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Rabi lam yukhalifa manhaj as-salaf fi hadha. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alikuwa wakati mwingine anamwambia ya Sheikh Rabi, rudda ala man yukhti walau akhta bin Baz rudda alayhi. Sheikh Ibn Baz anamwambia Sheikh Rabi, kila anakosea Sheikh Rabi, wewe hivyo unafanya ndio sawa. Na yeye Ibn Baz ndiye alikuwa akimtuma Sheikh Muhammad Aman al-Jami mpaka Muhammad Aman al-Jami anakufa maridhiyon, ameridhiwa na dawa yake imeridhiwa na ulama kina Sheikh Al-Fauzani. Rejea Ajibatul Mufida cha Sheikh Al-Fauzani, anazungumza wazi kwamba na akimsifu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wa yuhilu an-nas ila fatawi, anawarudisha watu kwenye fatawa zake, hasa hasa akimzungumza Muhammad Surur ambaye ni shekhe wenu nyinyi. Al-Alamatul Albani anasema anna hamila rayat al-jarh wa at-ta'dil al-yawma fi hadha al-'asr wa bihaqqin huwa akhuna ad-doktor Rabi, والذين يتكلمون أو يردون عليه لا يردون عليه بعلم والعلم ما. Sheikh Al-Albani hasema ya maneno Sheikh Rabi ni hamil rayat al-jarh wa at-ta'dil, Na rududi zake ni za sawa, alichofanya ni cha sawa tu, wala hakuna shida. Sheikh bin Baz kuna mara aliyokuulizwa kuhusu masheikh hawa wawili akasema huma ma'rufani ladayya bil ilmi wal fadl. Nyinyi mwakataa hawa shahada za ulama fi tazkiyati haula. Sheikh bin Baz yuzaki haula, Sheikh Ibn Uthaymeen, Al-Albani, Sheikh Al-Fawzani. Sheikh Al-Fawzani asema hivi, walaysa hunaka jamaa tusamma bil jamia, hadha min al-iftira'i wat-tashwih likawnihi yad'u ila at-tauhid. Maneno haya ya Sheikh Al-Fawzani haya sitaka wayasikie haya maneno, sababu Sheikh Al-Fawzani anazungumza haya maneno, baada ya kuwashakufa Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Fahadhi shahada minhu hafidhahu Allah ta'ala lihadha الشيخ العظيم. Kisha akasema mahala pengine, yad'u ila at-tauhid wa yanshuru al-aqidata as-sahiha. Muhammad Aman al-Jami yad'u ila at-tauhid, anawalingania watu katika tauhidi na aqida sahiha. Wayuwajjihu shababa al-umma ila manhaj as-salaf. Maneno Sheikh Al-Fawzani haya. Sheikh Al-Fawzani anawazaki hawa, tayari yule ashakufa Muhammad Aman al-Jami anayezungumza haya Sheikh Al-Fawzani. Na kuna maneno mengine hapa ya Samahatul Mufti, mufti wa amu wa mamlaka, asema kuhusu Muhammad Aman al-Jami, asema maarufu ladayya bil ilmi wal fadli wa husn al-aqida wan nashati fi ad-da'wa. Sheikh ajulikana kwangu bwana kwa ilmu na fadla wa husn al-aqida, akida yake ni nzuri, haina shida. Nyinyi tu ndio mwasema kwamba akida yake ni mbovu. Kwenye kitu gani? Kwa sababu anawasema nyinyi, amewatandika katika jambo la fungamana na kadhia ya watawala. Falamma intaqada shaykhu fikum au lamma intaqada manhajakum wa tariqatakum hadhihi raddatum alayhi, mkamfanya rududi shekhe huyu na mkamkataa. Kwa hivyo hizi ni shahada za ulama kwa hawa mashekhe wawili, hakuna kitu kinacho jamia. Kwa hiyo sema kwamba ikiwa mambo yao yako tofauti na njia ya salaf, kuna ubaya gani wa kusema kwamba wao ni jamii yao ni madakhila? Maulama wanasema hawakuwa katika njia isiyo ya haki, wao katika njia ya sawa, katika aqida sahiha. Wa ala hadha, wa laqabu yenu wa hawa mashehe na wafuasi wao wanaorejea kwao ni laqab ya dhulma na udwan, kwa sababu tu wamewasema mashehe zenu kina Sayyid Qutb na wengine hawa ambao umewataja hapo mbele kwa Muhammad Hassan si nani nani nani. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kuwaita wanafunzi na wanaomkubali Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ni dhulma, kwa jina hilo kwamba al-Jamia na madakhila ni dhulma na ni hams na ni lams kwa wao, wala si haki, dhulma hiyo. Kisha baadaye akasema tena swali la tatu, naarifu anna Sayyid Qutb lahu akhta fi qadaya kathira, ma huwa alfahamu alkhariji alladhi infarada bihi Sayyid Qutb fi mas'alati alhakimiyya. Asema tunafahamu kwamba Sayyid Qutb ana makosa katika kadhaya nyingi. Sasa angalia hawa walivyokuwa wajanja, ataka kujifanya kwamba, na ndivyo walivyo wanaharakati, sururia wote, kutubia wote, ikhwani wote, yatadhaharuna biqabuli akhta'i haula'i almashayikh, lakini wana jambo lao mbele, wasisemwe. La yuriduna ahadun yantaqida alaihim, hawataki yoyote awaseme hawa. Je, hii ndio njia ya salaf? Wayasalun wayaghdibun, In dhukira haula'i bisu'in, wakitajwa hawa asiyama Sayyid Qutb akitajwa kwa ubaya na akitahadharishwa wanakasirika, kuonesha kwamba fihi ma fi. Kauli yake kwamba sisi tunajua Sayyid Qutb ana akhtaa fi qadaya kathira, lakini ni ipi fahamu ya kikhawarij, ni ipi fahamu ya khariji ambayo amekuja nayo Sayyid Qutb katika masala ya uhakimia, masala ya uongozi? Ni ipi bidhaa yake? Wa man min alulama sabaqakum ila hadha, ay ila anna Sayyid Qutb kana kharijiyan, nani kati ya ulama aliyekutangulieni kwamba Sayyid Qutb alikuwa ni khariji? Kadhalika wana shubha hii sururia kutubia, indahum shubha law hasala anna shaykhahum akhta fi mas'ala wa khalafa asla as-sunna fi mas'ala sawa fi asrina hadha al-hadir la yaqbaluna ar-radd alayhi wa la yaqbaluna at-ta'na fihi ويلبسون على الناس بقول من سبقكم إلى أن هذا الفلاني من أهل البدع. Sasa sisi mtu yuko na sisi hapa ameishi kwenye kipindi chetu, huko mamlaka hawamjui, nani atakayemzungumza? Alafu pia wakati mwingine wanaposema nani aliyewatangulieni katika hili, wataka mashehe zao, yuriduna ashyaqahum haula as-sighar. Falau qulta lahum sabaqakum ila hadha Sheikh al-Fulani al-Albani wa Ibn Uthaymeen, wale ambao waliishi kipindi hicho, la yakbaluna abadan, hawakubali. Sasa mtaka ulama gani? Mtaka Safar al-Hawali, mtaka Salman al-Auda, mtaka al-Uraifi, Tariq Suwaidani, mtaka al-Qaradawi qaradha lahu lisanahu, mtaka nani sasa? Man turiduna an yatakallama fihim? Sayyid Qutb amezungumzwa na ulama, kitabat ahli ilm kathira fi bayani dhalalatihi. Kwa hiyo asema kwamba Sayyid Qutb ana makosa mengi katika kadhaya nyingi, lakini ni upi ufahamu wa kikhariji wa kikhawariji aliokuja nao katika masala ya uongozi haya hakimia? Sitasema maneno haya, hadha alkalam madhmunuhu ad-difaa an Sayyid Qutb wa hadhihi daidanatukum ay sururiyya, hii ndio njia yenu. Idha takallama alimun fi Sayyid Qutb taghdabun wala tardhaun. Kwa hiyo ghayatuhu ad-difaa an Sayyid Qutb, bas ndio kilichoko hapa. Hata maneno mengine lafu wa dauran kwenda huku, ghayatu ma fi kalamihi, na kwenye swali hili wa ad-difaa an Sayyid Qutb. Sayyid Qutb hadha alladhi, huyu ndiye yule ambaye yakulu biwahdati alwujud, ndio yule ambaye asema kwamba kila kilichopo katika ulimwengu ni Allah. Kwenye tafsiri yake ya Dhilal katika sura al-Ikhlas asema falaysa hunaka haqiqatun illa Allah, hakuna uhalisia wa vitu vilivyopo isipokuwa ni Allah. Kila kilichopo katika ulimwengu ni Allah. Haya maneno haya yamaanisha kwamba viumbe vyote pia ni Allah, ng'ombe ikiabudiwa ni Allah, mbuzi ni Allah, mizimu ni Allah. Ndio maana Sheikh Al-Albani alipotajiwa maneno haya asema hadha al-kalam yufhamu minhu annahu yaqulu biwahdati al-wujud. Sheikh Al-Albani anasema hasa kumkufurisha hatuwezi, lakini haya maneno yakisoma tunafahamu wazi kwamba huyu anasema kila kilichopo ni Allah, wala hakuna wasiwasi juu ya hilo. Hata Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala lamma quri'a alayhi hadha al-kalam qala wa hadha yadullu ala anna al-qawl wa hadha yadullu ala anna hadha al-kalam huwa al-qawl bi wahdati al-wujud. Ama neno yako hivyo. Sayyid Qutb asema hivyo. Sayyid Qutb ambaye akitafsiri aya ya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa anasema hiya kinayatun an as-saytara wal-istila, ni kwamba Allah ametawala jambo, yeye ndo amekuja akashinda vingine vyote.
Kwa maana kulikuwa na vingine vimekaa kwenye utawala wake alafu akavishinda, asaitara walistila, kinyume na tafsiri za salaf. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa 'ala wartafa, Allah yuko juu ya mbingu, yuko juu ya arshi, yuko juu bwana. Ndio tafsiri ya salaf. Wa mdifai Sayyid Qutb, antum tudafi'una anhu ma hadhihi at-ta'amat allati 'indahu wafakakum Allah, ma hadha al-hadhayan. Kwa maneno madhumuni yake ni ad-difa' an hadha ar-rajul. Na ukitizama sururia Qutbia, ukitaka kumjua sururi mtajie Sayyid Qutb, خلاص. Jambo lingine kwenye hili ni swali lake, sitakwambia hivi al-mafhumu al-khariji alladhi inda Sayyid Qutb, mafuhumu ya kikhawariji iliyopo katika maneno ya Sayyid Qutb au katika manhaj ya Sayyid Qutb, kaunuhu yukaffiru almujtamaat almuslima, anakufurisha mujtama wa Kiislamu. Katika Dhilali alqur'ani juzu ya 4 Sayyid Qutb asema innahu laysa ala wajhi al-ardi al-yawma dawla muslima wala mujtama muslim. Ama neno nini Sayyid? Hadha takfir mahd. Ama neno ni kukufurisha umma wa Kiislamu. Juzu ya 4 pia hiyo hiyo anasema faqad irtaddat al-bashariyya ila ibadati al-ibad wa ila jawr al-adyan wa naqasat 'an al-ilah au an la ilaha illa Allah wa ila an dhalla fariqun minha yuraddidu la ilaha illa Allah 'ala al-ma'adhin. Asema watu wameritadi bwana kwenda kuabudu viumbe, na hata hii la ilaha illa Allah ambayo yatajwa kwenye adhana, albashariyatu bijumlatiha bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna fil ma'adhin, watu wote na wale wanaoadhini kwenye adhana zao la ilaha illa Allah min mashariqil ardi wa magharibiha, kalimatu la ilaha illa Allah, li'annahum irtaddu min ba'd an kanu fi dinillahi. Pamoja na hiyo maneno ya la ilaha illa Allah wanaadhini kwenye adhana zao, lakini wameritadi baada ya kuwa walikuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna katika waji wa ardhi daula ya Kiislamu. Sayyid Qutb ni khariji, kwa sababu mafuhumu ya khariji ikifika mahala mtu afika na kukufurisha watu, wayara al-khuruja ala ulati al-umur, hadha khariji. Kwa sababu khawarij kipindi cha Ali bin Abi Talib hawakuitwa hivyo isipokuwa baada ya kumkufurisha Ali bin Abi Talib, lakini pia kwa khuruj wa kiongozi wa Uislamu. Wakifanya hili moja atakuwa khariji, akifanya hili atakuwa khariji. Alafu akajenga swali la 4. Sasa nadhani maswali nilikuwa nimetarajia manane, lakini hayato, muda umekwenda. Lakini ngoja nizungumze kipengele hiki cha mwisho. Kisha akasema swali lingine, madalil ala anna haula'i almashayikh. Anamuuliza yule shekhe yule, ni ipi dalili? Kisha haya yanatuhusu sisi, kwa sababu kati anazungumza hivi ataka kuikinaisha jumhuri ya wale waliohudhuria pale kwamba hawa mashehe hawana shida na wako katika njia ya sawa, watu wawasikiliza warejee kwao. Maana akasema kule mwanzo kwamba muhadhara wake huu na maswali yake ni ad-difa' anil batil wa ahli al-batil. Asema dalili ala anna haula al-mashayikh Muhammad Hassan Al-Huwaini, Salman Al-Auda, Safar Al-Hawali akhadhu fahma Sayyid Qutb fi qadiyati al-hakimiyya. Ni ipi dalili kwamba hawa mashekhe wamechukua mafuhumu ya Sayyid Qutb katika kadhia ya uongozi na hakimia? Kisha akasema wa hadhihi kutubuhum wa muhadharatuhum, hivi ndio vitabu vyao na mihadhara yao. Sitosema kutubuhum wa muhadharatuhum ya shahidun, vitabu vyao na mihadhara yao ndio ushuhuda kwamba hawa wamechukua mafuhumu ya Sayyid Qutb katika al-hakimia, li'annahum yudhalliluna wa yukaffiruna al-mujtama' Wayuharridhuna al-umma ala ulatihim, kwa sababu wao wafanya tahrif, wanauhamasisha umma kuwa dhidi ya viongozi wao. Mihadhara yao kwa hivyo, fatawa zao Syria, Suria, si wapi, fatawa zao ziko hivyo. Kwa hiyo fatawa zao, mihadhara yao, kutubu zao, wewe unatutajia kwamba hadhihi kutubuhum wa muhadharatuhum, yani unataka kusema kwamba laysa hunaka shay, nahnu naqulu kutubuhum wa muhadharatuhum ya shahidun ala annahum takfiriyun wa annahum khawarij qa'da. Kutubu zao ni tashhad ala hadha, vitabu vyao na ushuhuda juu ya hili. Wanasema ma dalil fi al-hukm ala haulai bi annahum khawarij, ni dalili juu ya kuwahukumu kwamba hawa ni makhawarij. Sasa anayekufurisha mujtama na anahamasisha Waislamu kutoka na kufanya mapinduzi dhidi ya viongozi vyao au viongozi wao, si khariji? Si ndio wao walitoa fatawa huko mpaka leo bado na msimamo yao? Hum khawarij, hao ni makhawarij. Kwani ni swali, man hum al-khawarij wa mata yutlaq ala ar-rajul al-fulani bi annahu khariji? Sitamuuliza yeye sasa, kwa sababu sitofahamu kwamba anna ar-rajula idha takallama fi ulati al-umur wa harrada al-umma bil khuruj alayhi fayusamma kharijiyun wa haula'i qad qalu wa fa'alu. Sitofahamu kwamba mtu akizungumza dhidi ya viongozi wa Kiislamu na akahamasisha watu watoke dhidi yake, huyu ni khariji. Achukue panga asichukue, khariji. Sasa ni khariji kwa maana ya khuruji bisaif au ni khariji kwa maana ya qaida? Khawarij, huyu ni khariji. Si lazima pia akufurishe mujtama. Akiwakufurisha pia Waislamu, akakufurisha viongozi na mujtama, fahadha kharijiyun. Si sharti kwamba lazima pia achukue upanga aende kumpiga kiongozi, hadha laysa bilazim. Ndio maana ukisoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa yake juzuu ya 7 ukurasa 481 anasema kuhusu Khawarij, wa hum awwalu man kaffara ahla al-qibla bidhunub bal bima yarawnahu min adh-dhunub wastahallu dimaa ahli al-qibla bidhalik. Khawarij ndio wa kwanza walifanya hivyo, kafaru mujtamaat, walikufurisha mujtamaa. Kisha akasema katika juzuu ya 19 ukurasa safha 73 sema alfarqu thani alkhawarij yukaffiruna bidhunubi wasayiat. Abu Hasan Ash'ari naye anasema ajma'at alkhawarij ala ikfari Ali katika maqalat alislamiyin. Kwa hivyo ataitwa khariji mtu kwa kukufurisha mujtamaa. Kwa hili moja tu Al-Imam al-Bukhari ameeleza, akaitaja kauli ya Ibn Umar akisema kusema khawarij intalaqu ila ayatin nazalat fil kufar faj'aluha ala almu'minin, ay fakaffaru almuslimin. Kwa hiyo mtu akikufurisha mujtama, akimkufurisha muislamu, hadha khariji. Lakini pia mtu akifanya khuruji au akahamasisha khuruji, fahadha khariji. Hawa mashehe hawa wamehamasisha khuruji. Rabi al-Arabi wao ndio waliotoa watu waandamane dhidi ya viongozi na matukio mbalimbali. Wao ndio walihamasisha watu waandamane wawe dhidi ya viongozi katika nchi zao, Suria na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo wao ni khawarij. Kusema kwamba hawajakufurisha. Tayib, je, walihamasisha umma kufanya khuruji dhidi ya viongozi wao? Naam, walifanya. Tayib, ni ipi kauli ya ulama kwa ambaye atahamasisha watu kufanya khuruji au akafanya khuruji yeye? Akifanya khuruji peke yake khariji, akihamasisha khuruji na mapinduzi kwa viongozi khariji. Labda nisome maneno ya Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad asema katika usuli sunna yake, wa man kharaja ala imami min a'immati almuslimin kana an-nasu ijtama'u alayhi wa aqarru lahu bil khilafa Yoyote ambaye atakuwa dhidi ya kiongozi wa Waislamu, watu walikuwa wamekusanyika juu yake, wamekubali uongozi wake, bi ayi wajhin kan, kwa waji wowote ule, au bilghalaba, kwa sura, au biridha, watu wameridhia, au bilghalaba, kwa maana ameshinda daula fulani akaikalia akawa yeye kiongozi. Yoyote atakayekuja baadaye, fakharaja alayhi faqad shaqqa hadha al-khariju asal muslimin, huyu khariji aliyotoka hapa amepasua safu ya Uislamu. Wa khalafa al-athara an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa in mata hadha al-khariju au fa in mata al-khariju alayhi mata mitatan jahiliya. Kisha akasema wala yahillu qitalu sultan wala al-khuruj alayhi li ahadin min an-nas, haifai kufanya khuruj dhidi ya kiongozi kwa yeyote yule katika watu. Faman fa'ala dhalika fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariq. Kwa hili moja tu, huwa ala ghairi sunnati, fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariq. Maneno ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Siku moja Hudhaifa na Abi Mas'ud al-Ansari walikuwa wamekaa msikitini. Watu wa Kufa walimfukuza kiongozi wao anaitwa Said ibn al-As. Akaja yule mtu msikitini akasema, vipi jambo hili? Akimuuliza Hudhaifa na Abi Mas'ud al-Ansari. Faqala lahu, wakasema, kaifa takununa ala sunna waqad taraktum imamakum, vipi mtakuwa katika sunna na mmemuondoa mkamfukuza imamu wenu? Wallahi la takunu ala sunna hatta yushfiqa ar-ra'i wa tansaha ar-ra'iya, wallahi hamwezi kuwa juu ya sunna mpaka raia wawahurumie viongozi na kumnasihi na kuwanasihi pia raia, au mpaka kiongozi awaonee huruma raia, au kinyume chake, lakini pia raia wanasihiwa na kiongozi au mfano wake. Maneno yametaja Ibn Abi Shayba katika musannaf yake. Shahidi ni kwamba wao walimwambia kaifa takununa ala sunna wa qad taraktum imamakum, vipi mtakuwa katika sunna na nyinyi mmemuondoa imamu wenu? Nahitimisha anafunga muadhara wangu kwa kusema At-Tustari au Sahli Tustari, kama alivyotaja Lalakai katika Sharh Usul Itiqadi al-Sunna, asema akiulizwa mata yakunu rajul min ahli sunna wal jamaa, ni lini au muda gani mtu ataingia katika ahli sunna wal jamaa? Faqala la yakhruju ala hadhihi al-umma bisayf, kwanza asitoke dhidi ya kiongozi wake kwa upanga, asipofanya hivyo atakuwa katika sunna. Wala yatruku aljamaa khalfa kulli rajulin walin jarin au adil, asiache kuswali au asiache kuwa nyuma ya kiongozi wake, awe ni dhalimu au awe ni mwadilifu, maadama ni Muislamu, huyu atakuwa ni sunni. Kinyume chake atakuwa katika ahli sunna. Atakayefanya mapinduzi kwa kiongozi na akamkataa kiongozi wake kwamba huyu si kiongozi wangu mimi, kwa sababu ya masia au kwa sababu wakati mwingine amefanya kufuru, lakini hamna uwezo wa kumuondoa, ukajaribu kumpindua yule kiongozi au kuamini kwamba huyu si kiongozi wako, maana yake utakuwa si katika ahli sunna wal jamaa. Wala yatruku aljamaa khalfa kulli rajulin walin jarin aw adil, au la yatruku aljamaa ay la yashudda an ummati almujtamaa ala sultani bil khuruj, pia asipwekeke kwa kumwacha kiongozi ambaye Waislamu wamekubaliana kwamba huyu ni kiongozi wa Waislamu. Kwa hivyo maneno haya ni kwamba hawa mashekhe uliowataja Muhammad Hassan, Huwaini, Salman al-Auda, haula al-mashayikh min al-khawarij li'annahum harradhu al-muslimina ضد ulatihim, ومن خرج على ولي أمر بالتحريف أو بالكلام وتشحين قلوب العباد ضده فهو خارجي. Atakayefanya hivyo ni khariji, kwa sababu laysa bisharti al-khariji an yakuna kharaja bisayfin. Na hapo mbele kuna suala kwamba kuna khawariji qada, baadhi ya ulama wanasema khawariji qadahum adharu wa ashaddu Mimman yakhrujuna bisayf, wale khawariji wanaokaa wakiwahamasisha Waislamu wawe dhidi ya viongozi wao, hawaendi huko kwenye mapinduzi, wao wako nyumbani tu wanazungumza tu, kiongozi fulani hafai, tokeni dhidi yake, ukhruju alayhi. Huyo to khariji qada. Sema hawa ni wabaya zaidi. Hapa mbele amejenga swali kuhusu jambo hili kwamba ni zipi au juu tashabuhi kati ya khawariji qada au khawariji hawa wa kawaida na khariji qada. Kipengele kingine hapa ni swali la saba alikuwa ameliandika. Kwa hiyo nitaishia kwenye swali hili la nne, lakini hapa mbele kuna vipengele, kuna maswali pia mengine kuanzia la 5, 6, 7, 8 ila 9 na la 10 nilikuwa nimeliacha kwa sababu naona halina mafungamano na sisi. Taliacha kwa sababu pia halina maslahi makubwa kulijibu. Ni haya manne yaliyobakia haya. Insha Allah tutafutia munasaba tajibu tena. كيف تقول يا شيخ؟ نكتفي. نعم يلا هذا القدر القليل نكتفي. جزاكم الله خيرا.